Jina naitwa Jacinta Wanjiku Kabiru. Kijana mwenye amepotea Haiti ni kijana yangu yule mkubwa. Alienda Haiti 15th July last year 2024. Tangu aende tumekuwa tukiongea na yeye, ananipea moyo mahali naenda kuwa down, ananipea moyo, ananiambia wanaendelea vizuri. Hata nakumbuka vizuri wakati alimaliza miezi 6, aliniambia sasa amemaliza 6 months. Sasa ako halfway na atarudi. Sasa jana ndio nilipata ripoti kutoka kwa sub-county Kikuyu AP commander, kaniambia kijana yangu walienda mission tarehe hiyo usiku na yeye alipotea na hajapatikana. Since yesterday nimekuwa nikiongea na yeye, tulikuwa tukizungumza na yeye, ananiambia bado wanamtafuta, bado anatafutwa, bado anatafutwa, na niko na uhakika atapatikana na atapatikana akiwa hai.
Mara ya mwisho uliongea na kijana ilikuwa lini?
Mimi mwenyewe mara ya mwisho niliongea na kijana ilikuwa Saturday saa 2 ya usiku. Saa 2 ya usiku hapa ni saa 7 ya mchana huko. Hiyo ndio mara ya mwisho niliyem SMS na tukaongea na WhatsApp na tukaongea na simu. Kuna namba, specific number, na hiyo namba ni yeye mwenyewe aipige ndio sasa na mimi ni receive. Sasa yeye mwenyewe ndiye alinipigia, tukaongea na yeye na akaniambia sasa ataanza kwenda kazi ya usiku. Sasa tutaongea, akienda kazi ya usiku hatuongei. Sasa mimi nangoja amalize the 4 days, sasa ndio sasa tuanze kuongea.
Oh, na alikueleza nini mazungumzo yenu ya hiyo Saturday?
Nakumbuka hiyo mazungumzo ya mwisho, mimi ni mwalimu and I'm over 50 now, I'm turning 56 years. Nikamwambia sasa mimi nataka kuacha hii kazi, nataka kuanzisha kabiashara. Akaniambia sasa, nikamuelezea vizuri, akaniambia mama usijali, I'm coming. Nataka, even I want to go, nataka kukuja I settle you, kwa sababu mimi nakaa kwa rentals. Nitakuja, nataka kukusettle ukae mahali pazuri. Sasa tukaachana hivyo na tukaahidiana tutaongea. Sasa yesterday sasa ndio nikapata hiyo report amepotea. Na tangu jana nimekuwa nikizungumza na huyo sub county commander, ananiambia nigoje, ananiambia nigoje, yeye ndiye ako na report. Sasa ile kitu inaniudhi ni mambo ya mtandao. Mtandao bado wanajaza amekufa, he is not married, sijui nini, mambo mengi. So I'm urging, naomba waachane na hiyo maneno kabisa kabisa, mpaka mimi mwenyewe nipeane ruhusa ya mtu kusema kijana yangu amekufa. Or what I know, he is alive and he is alive. I know that.
Kuona zile picha za mitandao.
Niliona hizo picha za mitandao, kulikuwa na mbili, kuna moja ilikuwa ya nusu na ingine full. Hii ya full ile alikuwa anachapwa uso, hiyo si yake. Ya nusu ndio uso yake. Hii ako na ndevu kwa sababu yeye ana ndevu. Lakini sasa unajua kuna hii ya kutengeneza picha ya mtu. Sasa hiyo naona kama tu kwa sababu hii yako full is not the one. Lakini hii kanusu uso ni yake. Na tena mahali alipelekwa ni mahali kuna kuzwa rice, na sikuona mahali kuna barabara ya lami na kuna msitu. Na hii ako kwa lami. Sasa nashindwa ama walimchukua wakampeleka hapo. So the person who is doing that, please, kwa heshima tu, aache kuudhi roho ya bibi na mtoto ya kijana yangu na yangu na familia yote ya Kabiru wanaitwa K. Aache kuharibu jina ya K family because it is a very big family.
Wanasema hana bibi, sisi na yeye tumeoana tangu 2016. Akianza kazi Busia, tumeoana, akatoka Busia, akapelekwa Mandera, ndio tukakuja. Mi tangu wakati ameenda Mandera, nini huko bodaboda, tukajenga hapa. Sasa mi huwa nakaa tu kwa boma, sijai toka hapo tangu hiyo 2016.
Na watoto?
Na mtoto mmoja yule.
Alikuwa unit gani kwa AP? Unaweza kuwa ukijua?
Walikuwa wameenda after kutoka Busia, wakaunda unit ingine ya BPU, alikuwa unit ya BPU, Border Patrol.
Asante, asante sana. Jina ilikuwa nani?
Miriam Watima.
Miriam Tima. Asante, Miriam.